Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni kwa uwezo wako na mapenzi yako na rehema zako Allah kutukusanya tena kwenye ukumbi wa kheri kama huu na kutuamsha salama. Wangapi katika wenzetu hawakuamka na wangapi wameamka lakini ni wagonjwa. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote hayo na tunamuomba tujalie minashakirin kwa kila dakika tutakayoishi fi hadhihi al-ard. Mada yetu ndugu wapenzi, kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kubadili mazito yako. Mazito ni yale ambayo yanatuumiza, yanatusikitisha, yanatuhuzunisha tunayopitia kwenye maisha yetu. Sio mazito kama tumebeba mzigo, lakini ni akili imebeba, nafsi ikabeba, tena tukakosa nguvu sisi ya kuweza kuyabeba yale mambo tunayopitia, tukawa hatuna raha. Binadamu ukakosa raha mpaka kufanya ibada zako, kwa kuwa saa yote unayafikiria yale yanayokupitia au yaliyokupitia. Ndugu wapenzi, kila tukipitiwa na lolote lile, ikiwa ni ibtilaa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ni neema. Allah katukumbuka, Allah anatupenda kama alivyowafanyia manabii na waja wake wema wengi walipitia mengi mazito, yetu sisi bado ni mepesi sana. Tukumbuke wale waliopitia nini walifanya, vipi walikuwa, ili nasi tupate nguvu na tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusikimbilie kule wala kule wala vipi, wala ukajilaumu wewe, ukalaumu watu, ukalaumu dunia. La, mambo yanapokuwa mazito na huyafahamu binadamu, bado unaweza kuyapeleka upande wa kheri, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema Surat al-Baqara aya 516, anasema wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Asa ukapitia kitu ukakichukia, kumbe ni kheri. Tukiangalia mengi yanatupitia tukakasirika, kwa nini, kwa vipi, lesh mimi, kwa nini mimi? Lakini mwisho ukaja kugundua kumbe lile lilikuwa ni kheri. Na yale unayoyatamani ukayavuta ukayavuta ukayapenda, kumbe shari kwako. Sisi hatufahamu, sisi hatutofahamu, sisi hatujui, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye ilmu ya yote tunayopitia. Mazito yaliyokuwa mabaya ni yale tunayoyatafuta wenyewe, katika maradhi ambayo tutatafuta wenyewe, tuharibu mwili wetu, tuharibu nafsi zetu. Lakini ikiwa ni ibtila, ibtila ikitoka kwa Allah, Allah kakukumbuka na kuambia mpenzi. Kwa hivyo binadamu anasoma kila dakika anavyoishi duniani. Tuko madrasa kila siku tunakumbushana. Usisahau ulipokuwa madrasa, shule ya dunia, iwe ni madrasa ya Qur'ani, iwe ni shule ya kizungu, ulipitia mengi, masomo mengi yalikupa tabu, walimu wengi walikupa tabu wanaokusomesha, wanafunzi wenzako wakakupa tabu, lakini ulistahimili kwa sababu unataka kumaliza ule muda uliokuwa pale, upate natija zako. Kwa hivyo na duniani leo tutapitia mambo mengi, tutapitia watu aina wengi, lakini ikiwa mtihani wenyewe ni ule mtihani tunaita ibtila, ibtila ni mtihani mzuri kutoka kwa Allah, ni majaribio, anatujaribu, tutayachukulia vipi? Kwa hivyo tunasoma kila dakika. Unaweza ukakosa raha, ukakosa subra, ukakosa utulivu, fikra mbaya zikakujia, lakini usivunjike moyo, usife moyo, kuwa na imani ya nguvu. Imani ya nguvu tunasema wapi tutaipata? Imani qawi.
Lazima tusogee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayeweza kukupa imani yake akakuongezea wewe, wala hakuna anayeweza kuichukua imani yako akaipunguza ikiwa wewe mwenyewe hujataka kumpa fursa. Kwa hivyo msimamo ni wako wewe. Basi chagua ni mazito gani yatakuwa somo kwako, maana una uhuru wa kuchagua maisha yako. Vile unapenda kuishi ni wewe. Unataka kukubali anayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha yako mwisho yatakuwa na raha hapa duniani kabla al-akhira. Lakini unataka kuyapinga na kuyakataa, ni dhiki unajipa. Wapi utakimbia? Nani atakuondolea? Ikiwa maradhi ya kimwili aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ni neema, dhambi zinaondoka. Mgonjwa aliyoko juu ya kitanda haandikiwi dhambi mpaka ainuke kwenye kitanda chake. Mkosa akili aliyokuwa akili yake imekoseka, maanake hana akili, ni mwendawazimu. Kwa Allah huyo si mtu mbaya, mpaka akili yake irudi ndio ataweza kuandikiwa dhambi ikiwa atazifanya. Kwa hivyo ni rahisi mtu kutafuta sababu za kusingizia, napitia haya na haya, mimi sina raha, ukalaumu. Sababu ni fulani alinifanyia hivi na vile, fulani ana uwezo gani? Ikiwa fulani aweza kukufanyia wewe mabaya, angekuwa na uwezo wa kujifanyia yote mazuri mwenyewe, asingelipitia dhiki. Angekuwa yeye tajiri kuliko matajiri, angekuwa yeye anapata kila analolitaka. Lakini ikiwa mtu binadamu hana uwezo wa kujisaidia nafsi yake na uwezo wa kumdhuru mtu hana, yale anayoyafanya yote ni mabaya na yeye anajua ni mabaya. Kwa hivyo wewe mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alwakili yuko, jaji mkubwa, wakili mkubwa, mfalme mkubwa, hajalala, anaona nini unapitia. Na kila ukisogea kwa Allah ukiwa na mazito, basi Allah ndipo anapokupa maliwazo mazuri ndani ya akili na nafsi, akakujalia ukayakubali na ukafanya mengi mazuri, na yale yakapita bila wewe kupata tabu. Kwa hivyo usiseme sababu fulani au ya ret ningelifanya hivi singekuwa hivi. Kilma tu ya ret ni kilma ya sheitani. Ilikuwa likupate likupate, likupitie likupitie, hakuna namna ya kulikimbia. Kwa hivyo tutizame tunayoyapitia mazito haya, nini sababu yake? Nini mimi nimefanya ubaya? Mimi nimemfanyia mtu dhulma? Inshallah miaka 20, inshallah miaka 20, miaka 30 umemdhulumu mtu, itakujia wakati hapa duniani na we utapata dhiki ambazo ni kubwa kuliko ulizomfanyia mwenzako. Lakini nasema maana hiyo tunaita nakama, lakini kama ni ibtila kutoka kwa Allah, manabii wote walipitia ibtilaat, mitihani ya kutoka kwa Allah ya kila aina, ya kila size, na ya kwao ni mikubwa. Lakini nini walifanya? Wapi walikimbia? Walimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi? Kwa unyenyekevu na khushu na kumlilia yeye, sio kulilia watu. Kwa hivyo usiseme mimi nimefiwa, sina raha tena duniani, dunia haina maana. Kwani aliyekuweka ni yule aliyefariki? Awe ni mamako, awe ni babako, awe mume wako, awe mke wako, mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako. Ilikuwa lazima wataondoka time yao ikifika. Kwa hivyo tunasikitika, tunahuzunika, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofiwa na mtoto wake Ibrahim, asema jicho linalia na moyo umehuzunika, lakini sintasema ila yale yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hivi na sisi ndio tuwe. Utakaa na misiba na masikitiko saa ngapi utatengeza akhira yako? Tunasahau kuwa tuna uwezo wa kuendesha fikra zetu tukafikiria mazuri. Sio lazima wewe kila saa ufikirie mabaya au yale uliofanyiwa mabaya na mtu ukae kuyafikiria, yana faida gani? Si yanakuumiza tu. Kila ukifikiria uliofanyiwa na mtu ukakosa raha, basi ni kidonda unakitonesha, kinafunguka tena, kinauma, halafu nini unapata?
Ona mazito waliopitia masahaba radhiallahu anhum. Wacha maanbiya, masahaba. Tukichukua mfano wa Saidina Bilal radhiallahu anhu, adhabu aliyopata, kupigwa mpaka kuwekewa jiwe juu ya kifua chake, juu ya tumbo lake, adhabu na adhabu. Hajafanya makosa, lakini wanamdhulumu kwa kuwa amekubali kilma ya tauhid, wakampiga na kumwadhib mpaka wamemmaliza, hana siha tena, lakini yeye haja give up mpaka akawa taabani. Na angekuwa hajawa taabani vile, wangeendelea kumpiga na wasingelimuuzia. Saidina Abubakar ndiye alikwenda kumkomboa. Wanamuona basi huyu akimchukua akifika nyumbani atakufa, lakini alisimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kalima, na Mwenyezi Mungu akampa nguvu zaidi alivyokuwa hajaingia kwenye Uislamu. Mwisho alikuwa nani Saidina Bilal? Alikuwa muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani huyu Saidina Bilal? Ni yule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosikia nyayo zake, footsteps zake fil janna zinatembea na yeye yuko duniani. Na mimi na wewe hakadha, Allah anasema mimi nitawajibu waja wangu wote watakaonikalia karibu yangu, watakaokuja karibu yangu, watakaonitegemea. Kwa hivyo yote ikiwa kheri basi tunafurahi, lakini tukipitia mtihani kidogo tubadili fikra zetu, yale mazito tuyapeleke upande mzuri. Hata wazee wake Ammar bin Yasir ni katika watu wa mwanzo walioingia kwenye Uislamu. Akaingia Ammar, akaenda akawaeleza wazee wake na wao wakaingia. Shahidi wa kwanza fil Islam Bibi Sumaya radhiallahu anha. Hakwenda jihadi kupigana, lakini ile jihadi kubwa alokuwa nayo mpaka wakamuua wakammaliza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala watu kama hawa ashawachagua. Na mimi na wewe pia, leo hatuuliwi, leo hatupigwi, lakini tusubirie tunayoyapitia, maana subra jaza yake ni kubwa sana. Subra jaza yake ni kubwa kwa sababu subra iko kila mahala. Fi sala kuna subra, fi siyam kuna subra, fi hajj kuna subra. Kwenye kupitia hayo mambo kuna subra, kuishi na watu kuna subra, kila mahala subra iko. Huwezi kuitoa, ni wewe utaikataa, lakini subra iko mahala kote, ndio maana jaza yake ikawa kubwa. Wema walichaguliwa kwa sababu ya subra zao na imani zao. Basi tusubiri na tuwe na fikra nzuri kwa yoyote yale mambo tunayopitia, maana hayamuhusu mtu isipokuwa ni wewe. Hujui ni mazito gani utakayoyasubiria yakawa kheri kwako na kupata daraja kwa Allah. Daraja kubwa ziko kwa Allah kwa wenye kusubiri na wenye kukubali kuwa radhi, maana yote yalipangwa yatakupitia duniani mpenzi. Na sasa yanakidhiwa hapa sasa, yanakupitia moja moja, mara nyingine yanakupitia moja baada ya moja, lakini wakumbuke waliopita kabla yako. Sio wewe wa kwanza, sio wewe wa mwisho. Mambo yatatupitia mpaka siku unaondoka duniani. Tunaomba tu mwisho mwema, husnul khatima. Kwa hivyo hapana kitabu utasoma kitakachoweza kukubadili fikra zako na tabia zako na ukayokubali mambo ila Qur'anil Karim, maana humo muna dawa na humo humo muna jaza. Utaweza kubadili mazito yawe mepesi, itakuwa somo kwako yale unayopitia mazito. Utakaposafisha akili yako mwanzo ukafuata amri za Allah, au si hivyo utadhani kuwa umedhulumiwa. Mitihani huleta daraja tukiikubali, lakini tukiikataa tukapata tabu sisi. Kufa hufi na kuishi huishi, maana unayakataa yale, unashindana na nani? Maradhi ya kwenda kuyatafuta mwenyewe, unalewa mtu mpaka maini yanaungua, unavuta masigara mtu mpaka mapafu yanaoza, unakwenda unafanya zinaa mpaka kila aina ya maradhi yanakujia, unakwenda unaiba, unaiba, unapata laana za watu.
Haya ni maradhi ambayo tumeyatafuta na dhiki ambazo tumezitafuta. Ukitaka kufaulu maishani, basi pima nia yako kwa yale unayoyafanya. Unafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nini yote unayoyafanya, unayopitia pia na unayofanyiwa. Unayofanyiwa na watu, ujue ni daraja anakupa huyo anayekufanyia mabaya. Anayekusema vibaya anakupa thawabu zake. Anayekutendea mabaya, dhulma, kila kitu, ikiwa leo hajafahamu, kesho atayajua na kesho atajuta. Atakimbia wapi? Na vile viswala vyake alivyosali, visaka vyake alivyotoa na visadaka vyake vyote vitaruka habaan manthura, vitagaiwa kwa wale waliokuwa anawafanyia ubaya. Basi wewe ni wakufurahi ikiwa kuna mtu anakufanyia mabaya, usimchukie, usimchukie. Kumuumiza zaidi ni kumpenda zaidi na kumwombea dua, maana huyo dhalim anadhulumu watu. Muombee Mwenyezi Mungu amuondoshee tabia hiyo. Hawajui wanaosema watu, wanaodhulumu watu, wanaofanyia watu mabaya, kuwa wanabeba kuni za moto wenyewe wanakwenda nazo. Yareti wangejua, kila mmoja angetafuta zuri la kumfanyia mwenzake, maana kila unayemfanyia zuri kwako wewe linarudi kwa ukubwa zaidi. Binadamu hapendi mazito, hapendi huzuni, hapendi kuharibikiwa. Hii kawaida, sote hatupendi, lakini mambo mengine yanayotupitia si shari, ni kheri. Yanaumiza mazito, lakini nini utafanya ili ufurahi, uendelee na maisha, upate kheri, upate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uandaliwe makani yako fil janna. Hakuna ila kuyakubali na ukasubiri na ukafurahi na ukaendelea na mazuri na kuwafanyia watu mazuri, haupotezi. Kwa hivyo badili mazito yako yawe mepesi, yaeke upande kule mazito yako, muombe Allah akusahilishie, lakini endelea na kufanya khairat. Vipi utayavumilia hayo unayopitia? Lakini yote unayopitia si mazito tu, bali ni darsi kwetu, darsi uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakutizama, maana Allah anasema baada ya kila dhiki kuna faraj. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa kwenye mazito basi kuna wepesi wake. Pamoja na lile zito Allah alokuletea, humo ndani kuna wepesi, humo ndani kuna kheri, lakini mpaka mwenye kufahamu. Ulul albab, tafakkur ni ibada wapenzi. Tukae tufikirie kabla hatujalia, hatujasema, hatujafanya. Manake katika hiyo hiyo unafikiri wewe ni shari, kumbe hiyo ni kheri unayoipitia. Kila shari, kila zito linakuja na faraji yake na wepesi wake na mambo yake. Wepesi huo hauji baada ya mazito, lakini pamoja na hilo zito kumefungamana na kheri, lakini hatuitambui sisi binadamu. Tena elekea kwa Mola wako ili upate jazaa yako. Huna haja ya kuhangaika na kuwaeleza watu mazito yako. Nani atakusaidia? Watakucheka, watakusema, watakudharau. Mwenye kutatua mazito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qawi, ambaye ukimlilia yeye anapenda machozi yako na anakusikiliza. Lakini binadamu mara ngapi atakupa bega lake ulililie? Hata ingekuwa ni mamako, kila dhiki unamlilia, kila dhiki unamlilia, mwisho atakwambia we nawe subiri basi, mimi nishachoka kusikiliza mashakili yako. Lakini Allah la, Allah anapenda kuisikia sauti yetu. Amka usiku mpenzi, wakati dunia imezima imelala, waja wa Mwenyezi Mungu wote wamelala. Amka, zungumza na Mola wako, sujudu pale chini, umlilie na umweleze shida zako, hata kama ilikuwa ya kufike, lakini dua ndiyo inaobadili qadar. Kwa hivyo kwa dua zako zenye maanake yaqeen na ikhlas, Mwenyezi Mungu atakufanyia mepesi yale unayopitia. Si unaona kila zito linakuja na wepesi wake, lakini sisi mpaka tufahamu. Hata unapokuwa na hasira na matension na chuki, na ubaya. Zote hizi zichukulie vizuri. Kimbia ukatawadhe usali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye hamaki, hamaki ni moto. Kwa hivyo ana hamaki, amesimama akae, amekaa alale. Inuka ikiwa una hamaki zako, ondoka, nenda ukatawadhe. Hamaki ni moto na moto unazimwa na maji. Tawadha, ukiweza kusali rak'atain sali, huwezi mdhukuru Mwenyezi Mungu, unaweza soma Qur'ani. Mwenyezi Mungu atakipa baridi kifua chako na akili yako. Lakini ukikaa kwenye ugomvi na vita na mnapojibizana maneno mabaya mabaya, hakuna ila balaa zitazidi na kuchukiana kutazidi, na mwisho tutakatana. Tusiwe wenye kuharibu amali zetu kwa mambo ya kidunia yaliyokuwa hayana thamani. Kuna mazito mengine huletwa na matamanio, nasema pleasures. Nenda kujifurahisha. Jiulize ni wapi unakokwenda jifurahisha, ili baadaye usikereke, baadaye usihuzunike, baada yake isiwe hasara. Kwa hivyo kwa yale matamanio yetu yaliyokuwa sio ya sawa, basi angalia hayo matamanio yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakubali, maana tunasoma kutoka makosa yetu. Ukifanya mtihani wa shule ukipata ile wrong, unataka kujua kwa nini hapa mimi nimepata wrong na mimi nimeandika hii. Ukija kucheki kwenye vitabu utakuta umeandika sio ijaba, umeandika answer wrong. Kwa hivyo lazima mwalimu akupe cross. Kwa hivyo umejua, umesoma suala ile, ikija tena mara ya pili utakuwa umeijua, maana umeipekua. Kwa hivyo sasa hivi unapitia mazito, jiulize, mazito haya nimemkera nani, nimemuudhi nani, nimemfanyia nani? Maana utapata makero makubwa sana kuliko ulomfanyia mwenzako. La, ikiwa ni ibtila, basi ibtila yako Allah anaijua na anakujaribu, maana amesema atatujaribu, na majaribio yako mengi na kila mmoja anapitia namna yake. Mazito ulionayo wewe sio nilonayo mimi, na mazito nilonayo mimi wewe huna, hayafanani kabisa. Kwa hivyo twasoma kutoka makosa yetu. Yakiwa mabaya makosa hayo uliyoyafanya na ushayajua, yaache. Maisha yetu sio TV channel, unachukua remote unabadili tu, unabadili channel hii staki, channel hii staki. La, kwa kubonyeza remote. Lakini maisha yetu, msalsal wa maisha ni mabadiliko, kila mara mambo yanakuwa mengine, hayakai vile vile. Jana yako na leo yako haitakuwa sawa, juzi yako na jana yako haikuwa sawa. Kwa hivyo sisi tunapitia misalsali ya maisha yetu, mabadiliko ambayo mimi sina remote yake, wewe huna remote yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupangia haya maisha. Yale tunayofanya mabaya tumeyapanga, tumeyafikiria, tukayapenda, tukayafanya. Lakini maisha yako vipi yanakwenda, nini utapata leo, nini ulipata jana, na ya kesho hata tukiyapanga yanaweza yakabadilika yakawa yale aliyoyapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nini tufanye? Ila tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarajia natija yoyote ile, lakini ujue yale unayoyafanya na vile unavyofanya, natija yako ndo itakuwa ile. Unapolea watoto wako, mzazi wowote anataraji watoto wake wawe wazuri, wawe mahodari, wawe wenye heshima. Je, wasipotokea hivyo, wakatokea wote mazuzu, wanafeli skuli, wajeuri, majabari, makubari, na wewe uliwalea vizuri, unatarajia natija nzuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua, maana ametuambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Hata yule alelea wakatokea vile alivyotaka, si kwa uhodari wake huyo baba na mama, ni taufik min Allah. Kwa hivyo vipi pia wewe utakuwa uliyekuwa umepata kila kitu, watoto wazuri, watoto mahodari, watoto wana heshima, watoto wana adabu, watoto, kila sifa njema, ni uhodari wako? La, si uhodari wako, lakini Allah kakutilia taufik, na huo ni mtihani.
Utajiona, utaringa, utasema watu, maana kuna binadamu wanawasema vibaya wenzi wao wanapoharibikiwa. Mwenyewe kataka, mwenyewe kawalea, wewe ulikuwa shahidi? Na usitoe ushahidi leo duniani, ushahidi wao kautoe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho kwenye mahakama yake. Mwambie Allah, huyu mwenyewe kaharibu watoto wake, huyu mwenyewe kaharibu maisha yake, huyu mwenyewe kaharibu hivi. Toa ushahidi kesho, sio leo. Leo ushahidi hautakikani, maanake Allah anaona kila kitu, anasikia kila kitu. Kwa hivyo chochote ikiwa cha kuendea vizuri maisha yako, umepata mume mzuri, si uhodari wako. Mwenyezi Mungu kakupa huyo kuwa mume wako au kuwa mke wako, lakini kuna mambo yatapitikana hapo. Ukipata mume mzuri anakusikiliza, unamwendesha kwa remote, si uhodari wako. Usiringe ukasema mimi mume wangu mzuri, yule hajui kuweka mume, yule hajui kuweka mke. La, tusiingie kwenye mushkila kama hizi kwa midomo yetu, maana maneno ni hatari. Ikiwa leo mambo mazuri, kesho yaweza kubadilika kun fayakun, halafu utasema nimehusudiwa, kumbe we mwenye hasid, hasid wa nafsi yako, umejihusudu mwenyewe. Kwa hivyo ukiolewa na kuoa unatarajia maisha mazuri, lakini msalsal wa love story sio maisha yetu. Unatazama, unasoma, unaona masinema, ukafikiria na mimi nikiolewa nitakwenda kuta kila kitu green color, ukienda ukakuta yote black, utafanya nini? Ndio mtihani wako, uchukulie, usubirie. Kwa hivyo yasipokuwa hivyo, nini utafanya? Ukaenda ukakuta mambo ni mazito. Alikudanganya mwanzo mwenzako, akakupa maneno tamu na mambo mazuri na promise nzuri nzuri, akishakutia mkononi akakubadilikia pap, utafanya nini? Mazito yapo, basi yakubali tu, na utaweza kubadili yawe ya kheri. Wafikirie walio na makubwa kuliko wewe. Ikiwa wewe unapitia misalsali yako ya maisha, basi ujue mwenzako anapitia msalsali mkubwa sana na mzito zaidi. Drama story wanakuambia, drama story, maana muna story kubwa. Kwa hivyo kuna watu, haya majumba yamestiri mambo mengi, ndugu wapenzi. Kwa hivyo usijifurishe kichwa chako ukajiona wewe hodari ikiwa maisha mazuri, na anayepitia mazito anahitajia nasiha zako na dua zako. Tuombeane wapenzi, maana dua unayomwombea mwenzako hairudi, na Allah anakufungulia wewe mengi. Kuanguka ndani ya maji sio mushkila, lakini kubaki humo ndani ndio balaa. Ukianguka ndani ya maji, ikiwa hujui kuogelea, ala ujaribu, utafute watu wakusaidie, inuka inuka. Lakini kuanguka ndani ya maji na we ukalala kabisa, ukazama chini, balaa litaanza, unaweza kufa humo ndani, suffocation. Kwa hivyo balaa linaanza. Basi na sisi pia tukipitia mazito si ajabu, hatuanzi sisi wala wewe wala mimi wala mwingine, lakini kuzama humo ndani ya mashakili tunayopitia au mitihani tunayopitia, usitafute njia ya kutoka, ni balaa kubwa. Allah anatuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemtaka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia kwa hayo unayopitia. Ikiwa ni maradhi atakuonyesha wapi pa kwenda, daktari gani atakusaidia. Ikiwa ni mashakil mengine atakupeleka kwa mtu, atakupa fikra nzuri na atakueleza vipi kufanya, labda we hauna hikma katika alizonazo yeye. Kwa hivyo tusikae ndani ya mashakil tu na kulia na kujifungia, ukawa huna raha mpaka ibada zako zikakushinda, ukawa we hujatanguliza kitu akhera, umekaa unasikitikia yale unayopitia. Hata kama umepigwa jiwe, usikae, nenda katafute dawa ujipake. Ikiwa pana damu itastop, na ikiwa pana nundu itarudi. Kwa hivyo hayo mazito pengine huwa sababu ya wewe kufanya mengi mazuri na kujua mengi mazuri. Nasema umepata wrong cross moja, taka kujua mie sikusoma vizuri, mie sikujua vizuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Taif, hakuwalaumu wale watu wa Taif.
Akasema watu mabaya, watu makafiri, watu, akawalani, akawaombea dua mbaya. Walimpiga, sio kuwa walikataa tauhidi hivi hivi, lakini walimpiga wakampasua katoka madamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na fikra mbaya juu yao, bali aliwaombea dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, usiwaadhib, katika hawa watatoka kizazi chao kitakacho ikubali hii dini na kuitumikia. Mimi na wewe tukipigwa jiwe, tumwombee Mungu yule mwenye kupiga jiwe alinipiga mimi, lakini asimpige mwingine. Yule aliyenidhulumu mimi amenidhulumu mimi, lakini asidhulumu wengine. Hivi ndio tutabadili mazito yetu kuwa mepesi. Mazito yanakupa nguvu na hikma mara nyingi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu tunapopitia mazito na hikma ya kuweza kutusaidia nini tufanye na wapi twende, wapi tuelekee, ili tusikose ridha zake. Mazito mangapi yalimpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim Khalilur Rahman, mangapi alipitia mpaka kurushwa ndani ya moto, na manabii wengi na masahaba wengi na waja wema wengi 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 walipitia mengi tunayajua. Tusome historia ya Kiislamu tujue pale Uislamu ulipoanza watu walipitia dhiki aina gani, waliopigwa, waliouliwa, waliobururwa barabarani, yote kwa sababu wanaitangaza dini. Mimi na wewe leo hatujatangaza dini, ni mambo tunayopitia tu majumbani kwetu, maishani mwetu, yakatupa dhiki mpaka tukaachilia mbali kila kitu. Hata mwenzako akikuuliza kitu unamjibu kwa ujeuri, kwa sababu mimi nina dhiki zangu. Dhiki zako zako ni hazinihusu, lakini tuzungumze, tufurahi, tuambiane, tupeane nasiha, tusaidiane. Kwa hivyo, lakini wapi waja wema walielekea? Imani ndio ilikuwa muhimu, sio hayo unaopitia. Raha tupu haziko duniani, hakuna raha za kamili, raha zote ziko kesho peponi. Hata ukilala masjid ukahamia huko na boksi lako la nguo na sanduku lako ukasema mimi nitakalala masjid, pia sio kheri hiyo. Dini ya Kiislamu haijakufunza wewe kulala msikitini, imekufunza usali msikitini, utoke ukasaidia wenzako. Imekufunza usali nyumbani kwako. Hautatandika msala ukalala juu ya msala kwa sababu watafuta kheri, haitakuwa kheri. Wewe ni katika umma bora, khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ukilala juu ya msala saa ngapi utawaangalia wenzako na kuwasaidia? Saa ngapi utaitumikia hii dini? Tujiulize, kazi yetu ni nini hapa duniani? Sio kuwa mimi mwalimu, wewe dokta. Kazi yetu kwanza ni kuitumikia dini yetu. Tunaishi na watu wenye tabia tofauti, pia inatakiwa hikma. Leo hili janga la maradhi lililotujia, inatakikana hikma na subra. Ni subra tu ndio tutakuwa salama, maana tutalikubali hili janga kuwa ni mtihani na tutajirakibisha. Dhambi ngapi tulikuwa tunafanya kabla ya korona, wapenzi? Wallahi tuzikumbukeni. Leo angalia dunia ilivyotulia, angalia dunia ilivyokuwa raha, angalia dunia ilivyokuwa, unaitizama dunia na hisi inakuchekea, inakufurahikia. Neema ngapi tumeziona kwa korona sisi? Hili janga tunaliita baya, maradhi haya mabaya, lakini ndani yake kumetoka neema ngapi? Hii neema sasa hivi tunaizungumza, tuko kwenye mtandao ambao hatukuwa nao. Misikitini watu walikuwa wanakwenda kidogo, majalisi dhikri kidogo, lakini leo angalia mazumi yaliyoenea, na kila dakika mchana mzima kuna mazum mpaka alfajiri, lakini watu wanaingia. Si neema? Ni neema. Na sisi tunasema ni janga hili, hili si janga. Huu ni mtihani, na Mwenyezi Mungu anatuamsha, anatukumbusha kuwa nyie mmelala, mnachafua dunia, ufisadi umezidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuisafisha dunia, na sisi tusafishe nafsi zetu na akili zetu. Tukuze imani zetu wapenzi, kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye uwezo wote na mapenzi mengi juu yetu, Na hakuna linalomshinda. Hata haya maradhi ambayo tunayaogopa na tunayaita balaa yaliingia, hatukuyafikiria, na Mwenyezi Mungu akipenda atayaondoa kun fayakun kwa siku moja, na tutayasahau. Lakini ni vipi imani zetu kwa hizi siku njema? Ndugu wapenzi, fursa adhimu tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masiku mema mema mazuri mazuri kama haya ya kuweza kukumbushana na kuweza kuomba na kuweza kufanya istighfar na kuweza kufanya tauba, na yanakubaliwa madua yetu, yanakubaliwa usiku mchana. Unafunga hufungi, lakini dua zinakubaliwa. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie iman, azisafishe kulub zetu na akili zetu, atusafishe midomo yetu, atusafishe miili yetu, atusafishie maisha katika dunia kama anavyoisafisha dunia sasa hivi, atusafishe na sisi tuwe tayari wa kumsikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile amri alizotupa tulizozikataa leo tuzikubali, leo tuzifanye. Inna Allaha ghafurur rahim liman taba wa amana wa amila salihat thumma ihtada. Kwa hivyo na sisi inshallah tuwe katika hao ambao tutatubu maishani mwetu kwa umri uliobakia, tuzidi kufanya mema ili amali yetu ya mwisho iwe amali inayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atujalie kilma tauhid itoke kwenye midomo yetu ya Rabbi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndugu wapenzi.